إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. يقول المولى تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد الاستعاذة والبسملة، يقول وهو أصدق القائلين. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaoshikamana na mwenendo wa Bwana Mtume mpaka siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atairithi ardhi na vilivyomo. Kwa hakika mazungumzo mazuri, ndugu zangu Waislamu, ni mazungumzo ambayo yanatokamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na uongofu uliokuwa mzuri kabisa ni ule uongofu, mwongozo ambao alikuja nao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mambo mabaya kabisa ni yale mambo ya kujianzia katika dini, mambo ambayo hayana asili kutoka ndani ya Qur'an wala sunna za Bwana Mtume Muhammad. Mambo hayo huchukuliwa kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni moja mwa sababu ambazo zitawafanya baadhi ya Waislamu wengi kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na uzushi na atuepushe na moto wa Jahannam. Yaqulu wa huwa asdaqul qailin, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkweli. Khutba yangu ndugu zangu Waislamu ni khutba mbili tofauti. Khutba ya kwanza itatofautiana na khutba ya pili, lakini zote mbili zimebeba unwani moja. Ni hali ambayo tuko nayo hivi sasa katika jamii, kutokana na hali ya kimaisha ambayo tunaishi ndani yemo sisi Waislamu. Na khutba ya pili ambayo itakuwa ndiyo khutba tete ambayo tutazungumzia mambo ambayo yanarindima kwenye jamii yetu leo hivi sasa, hali tete ambazo zimewafanya mashekhe na waalimu kukosoa kwa ukali kweli kweli. Lakini kwanza acha tuanze na khutba yetu ya kwanza ambayo unwani yake nasema azamanu la yafsudu illa bi ahlihi, nyakati haziharibiki isipokuwa baada ya kuharibika watu wake. Zama haziharibiki baada ya watu wake kuharibika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuijue Qur'an. Wallahi tukijua Qur'ani, Qur'ani ni tamu kupita maelezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza na kutuambia habari ambazo zitakuwa siku ya Kiyama baina yake yeye na binadamu, siku ambayo atawafufua viumbe. Kuna baadhi ya viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua hali ya kuwa ni vipofu. Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu watafufuka ni vipofu, hali ya kuwa duniani walikuwa wanaona, walikuwa na neema ya kuona, lakini siku ya Kiyama watajikuta wanatoka ndani ya makaburi yao hali ya kuwa ni vipofu.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, na yule ambaye atakanusha, atapinga utajo wetu, atauacha utajo wetu, ataacha maelekezo yetu, elekezo zetu akaziacha, fa inna lahu ma'ishatan danka, kuanzia duniani kabisa atakuwa na maisha ya udhalili, maisha ya hovyo hovyo. Limadha? Kwa kuwa binadamu ana asili ya kubisha. Sikiliza, binadamu ana asili ya kubisha, ataanza kumjadili Allah subhanahu wa ta'ala, atasema rabbi lima hashartani a'ma, e Mola wangu, mbona siku ya leo nanifufua niko kipofu? Waqad kuntu basira, na aliyakuwa mimi nilikuwa naona. Lima ay limadha, kwa nini? Anamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Ehe, majibu yake qal, Allah atasema kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, leo tunakufufua kipofu kwa sababu aya zetu, dalili zetu, maamrisho yetu yalikujia, lakini na wewe ukayapuuza, ukayasahau. Kwa hiyo malipo yake na sisi tunakufufua leo ni kipofu. Wakadhalika liyauma tunsa, ndio maana na siku ya leo tunakusahau. Ndugu zangu Waislamu, hali ambayo tuko nayo hivi sasa Waislamu kiujumla ndani ya nchi yetu ni hali tete ambayo inahatarisha maisha yetu na maisha ya kizazi kipya ambacho kitakachokuja. Leo kila binadamu, kila Muislamu analia kuhusu maisha magumu. Tunalia maisha magumu, lakini je, haya maisha magumu ambayo tunayapata leo ni kwa sababu gani? Inatakiwa Muislamu ujiulize, kwa nini tunapata maisha magumu? Kwa nini hali yetu ya kimaisha, mazingira yetu yanakuwa ni magumu? Mara tutasikia mara esanse, mafuta yamepanda, mara sukari, Waislamu wanapiga kelele, lakini ni kwa nini? Limadha ya Rab, kwa nini ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo akawa anatueleza habari ambazo ikiwa tutakwenda kinyume, basi itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea maisha magumu. Katika hadithi ambayo imepokewa na Imamu Ahmad akaisahihisha Sheikh Nasruddin Albani katika Sahihi Abi Daud, kwenye hadithi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Ibn Umar, mtoto wa Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaridhie yeye na baba yake, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, yaqul, anasema. Sikilizeni Waislamu, sababu ya maisha kuwa magumu, tusitafuti mchawi, tusimtafuti mchawi sehemu nyingine. Sababu ya maisha yetu kuwa magumu ni kwa sababu ya vitendo vyetu. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnaba albaqari wa raditum bizar'i sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu. Mtume anasema idha tabayatum bil'ina, mtakapofikia nyie Waislamu kufanya biashara. Al'ina ni biashara ambayo ndani yemo kuna ujanja, ambayo biashara hiyo ndani yemo kuna riba, kuna uharamu, utapeli umejaa ndani ya biashara hiyo. Mtume anasema mtapofikia kufanya biashara namna hiyo, ukomisioneri, Muislamu aoni vibaya kumpiga Muislamu ndugu yake. Muislamu anaona kumdhulumu Muislamu mwenzake ni jambo la kawaida. Sasa Mtume anasema mtapofikia kwenye hiyo hali, wa akhaftum athnaba albaqari, na mkaishika mikia ya ng'ombe, waraditum bizari, na ya kwamba mkaikalia kufuga, waraditum bizari, na mkaikalia kufuga mifugo na vilimo. Maana zama hizo utajiri ambao uliokuwa ni utajiri wa mifugo na kilimo. Kwa hiyo Mtume akasema waraditum bizari, mkarizika tu na maisha yenu ya kilimo. Kwa hiyo dunia mkaiweka mbele kuliko akhera. Mtume anasema sallallahu alaikum dhullan, Mwenyezi Mungu atakusalitisheni, atakusaliti Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukupeni maisha ya udhalili. Nyewe Waislamu mtadhalilika kutokana na maisha ambayo mmeyachagua ya utapeli, kufanya biashara haramu, ukomisioneri na mambo mengi ya haramu kadhalika kwenye biashara yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusalitishini kwa kukupeni udhalili, atakusaliti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataraktumul jihad, na mkaacha jihadi. Anasema la yanzi'uhu, udhalili huyo Mwenyezi Mungu hatouondoa kwenu, mtabaki mnadhalilika katika maisha haya ya dunia. Nyewe Waislamu mtabaki mnadhalilika katika maisha ya dunia, mbele ya kila mtu mtakuwa mnaonekana Waislamu ni madhalili, hali ya kuwa Waislamu ndio wanamiliki, lakini mbele ya kila mtu mtaonekana mko madhalili nyewe Waislamu. Mtume anasema hatta tarji'u ila dinikum, mpaka pale mtakaporejea kwenye dini yenu. Bimaana mkirejea kwenye dini, maisha yenu yote mkiyarejesha kwenye dini, mtakuwa salama, hamtodhalilika. Hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi kwenye dini. Kwa hiyo Waislamu, ikiwa sisi dunia tutaitanguliza mbele kuliko akhera, kuliko dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, natija yake ndo leo unaona tunadhalilika Waislamu, kila Muislamu anapiga kelele. Na ukitaka kujua kweli Waislamu kama wako kinyume na dini, angalia namna gani tunavyoishi kwenye majumba yetu, ndio utagundua Waislamu tuko kinyume na dini. Angalia ndoa zetu ambazo tunazifunga usiku na mchana, utagundua Waislamu tuko kinyume na dini. Ndoa zetu zimejaa haramu, miziki kwenda mbele. Waislamu ukitaka kujua kama wako kinyume na dini, nyumba zetu hizi ambazo wazee wetu wametuachia zote hizi za urithi, ukipima tu kumgusa mtu unamwambia tugawe mirathi chini ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, baadhi ya dada zako watakupiga vita na baadhi ya ndugu zako watakupiga vita. Haya majumba yetu yametusalitisha, yamefanya tunakuwa wagomvi. Mtoto wa baba mdogo amsemeshi mtoto wa baba mkubwa, ba mkubwa na ba mdogo wanapishana mbele ya mlango. Waislamu, iko wapi dini yetu? Shangazi, mtoto wa mjomba na shangazi hawasemi. Mtoto wa shangazi ana uwezo wa kunyanyua mkono wake na kumpiga kofi mjomba. Hii yote ni kwa sababu dini tumeiacha, ndio maana tunaishi kwenye maisha ya udhalili. Na ukijaribu kugusa, utasikia baadhi ya shangazi, dada zetu, atakwambia hatugawi mirathi, kama mnataka tugawe twende serikalini watufanyie pasu kwa pasu. Kwa hao mashehe wenu wa COMIBU hatuwezi. Bimaana mashehe wa COMIBU wanagawa chini ya kitabu na sunna. Anasema kwa hao mashehe hatuwezi, twende serikalini tugawane pasu kwa pasu. Wallahi pasu kwa pasu, na wewe subiri, Mwenyezi Mungu atakupasua ndani ya kaburi. Ya subhanallah. Mirathi, ndugu zangu Waislamu, ambayo ndio tatizo letu hapa katika mji wetu, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe aligawa. Mwenyezi Mungu aligawa yeye mwenyewe mirathi. Kwa hiyo Waislamu, turudi katika dini, turudi kwenye dini. Ikiwa tunataka kunusurika na majanga na hali ya kimaisha, mpaka pale tutarudi katika dini. Lakini ikiwa tukiipuuza dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea na tupa maisha ya udhalili. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatobadilisha hali iliyoko kwenu nyie Waislamu, hali yenu ya kimaisha, mazingira yenu hatoibadilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwanza nyie mbadili nafsi zenu, nafsi zenu mzielekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo Mwenyezi Mungu atakupeni maisha ambayo mnayataka, maisha ya furaha.
Lakini mkenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, mkenda kinyume na andiko na maagizo ya Mtume Muhammad, tutaendelea kudhalilika Waislamu. Mtoto wa babu mdogo kumpiga mtoto wa babu mkubwa, na mtoto wa shangazi kumpiga mjomba. Haya ndio maisha ambayo tuko ndani yenu, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, anasema Imamu Shaukani, anasema yastamiru hadha dhulla alaikum hatta taudu ila iqamati din, udhalili ambao huko kwenu ndugu zangu Waislamu utaendelea mpaka pale mtakaposimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka pale mtakubali kuhukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, leo tuna majanga katika miji yetu, tuna matatizo mengi katika miji yetu. Ni jambo la kusikitisha ukizitazama ndoa zetu, harusi zetu ambazo tunazifunga usiku na mchana, utakutana haramu ni nyingi. Ndugu zangu Waislamu, leo kumekuja vitu vingi ambavyo ni vya kuongezwa katika dini, havikuwepo. Yote haya ni moja miongoni mwa sababu za udhalili, na ikiwa hatutomrejea Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutaendelea kudhalilika. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Na yote na misiba, matatizo ambayo nyewe Waislamu mnayapata katika maisha ya kidunia ni kwa sababu ya maasi ambayo mliochuma kwa mikono yenu. Wa ya'fu an kathir, na mengi Mwenyezi Mungu anayapuuza na kusameheni. Lakini laiti Allah subhanahu wa ta'ala angekuwa anatuchukulia kwa kila chenye tunakifanya, wallahi asingembakisha yoyote katika ardhi yake hii. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu madhambi yangu, pia na nyie mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, kwa hakika yeye ni Ghafurur Rahim. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naingia kwenye khutba yangu ya pili ambayo ndio nitagusia mambo nyeti ambayo hivi sasa ndani ya mji wetu ndio yamezagaa, na ni lazima mambo kama haya tuyatahadharishe ili umma utahadharike. Kwa sababu hata Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, kuna jambo ambalo Waislamu lazima walielewe. Wakati tunapotahadharisha jambo, kuna Waislamu wanasema mashehe, siku hizi hamna hikima, siku hizi hamuitani mkae chini mzungumze. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, jambo la kutahadharisha au kufanya radi ni katika dini. Kumfanyia mtu radi kama amekwenda kinyume ni katika dini, lazima mlijue. Haswa mtu anapokuwa na athari katika jamii, mtu anapokuwa na athari kwenye umma, kumfanyia radi ni katika dini, ili lazima mlijue. Na hivi ndivyo Qur'ani ilikuwa inafanya, ndugu zangu. Qur'ani haikumchelea mtu yoyote. Ikiwa tukinyamaza na baadhi ya mambo ambayo yapo hivi sasa, wallahi tutaulizwa siku ya Kiyama. Qur'ani haikuwa inamchelea mtu yoyote. Qur'ani ilikuwa inawaambia maswahaba wakikosea, Qur'ani inawaambia. Ndugu zangu Waislamu, angalia uzito wa Qur'an, mpaka hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inamwambia, inamuelekeza sehemu akionekana ameteleza. Sikiliza, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Qur'ani inamwelekeza Mtume. Sikiliza nyingine aya, ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kumwelekeza mtu hatuwezi tukakaa kimya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa amana ya elimu, na ikiwa tukificha, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atatuuliza. Jambo ambalo lipo kwa hivi sasa ni bid'a ambazo zimekithiri.
Na bid'a sio tu hii maulidi ambayo leo ndio iko kwenye mitandao. Bid'a ziko nyingi sana ndugu zangu Waislamu, ambazo leo watu wanazifumbatia bid'a, wanazifumbatia. Tunasoma hadithi ya sahaba wa Bwana Mtume Irbad ibn Sariya, ambayo hadithi hiyo hata shekhe wangu na baba yangu Sheikh Abdul Jabbar aliisoma kwenye Ijumaa iliyopita hapa, na mimi nitapenda niguse mle mle. Anasema an Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Irbad ibn Sariya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie, anasema salla bina Rasulullah, siku moja aliswali na sisi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alituendesha katika ibada Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhata yaumin thumma aqbala alaina, kisha baada ya swala Bwana Mtume akageuka. Baada ya swala, salamu alaikum, Bwana Mtume akatugeukia maswahaba. Fa'adhana mau'izatan baligha, basi akaanza kututolea mawaidha, akaanza kutuwaadhi Bwana Mtume Muhammad mawaidha ambayo yalikuwa na uzito. Dharafat minha aluyun, kwa kweli macho yetu yalibubujika kwa machozi kwa mawaidha hayo. Siku hiyo Mtume anatoa, machozi yalitoka kwa maswahaba kwa uzito wa mawaidha. Ndugu zangu Waislamu, wajilat minha alqulub, na nafsi zikapata uoga, nafsi za maswahaba. Na hii ndio ilivyokuwa desturi ya waja wema, wanaposikia maneno ya Allah nafsi zao zinapata uoga. Faqala qailun, akasema mmoja miongoni mwa masahaba, ya Rasulallah, kaannaha mau'izatun muwaddi au kaanna hadhihi mau'izatun muwaddi', ewe Bwana Mtume, mawaidha haya au ujumbe huyu yaashiria kwamba kuna kitu kama vile unatuaga. Famadha ta'hadu ilaina, nini unatuahidi au ausina, ewe Bwana Mtume tuusie, unatuhusia nini ewe Bwana Mtume? Faqal, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, usikum bitaqwallahi azza wa jalla, jambo la kwanza na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wasami'i wat-ta'a, na kusikiliza pamoja na kutii. Baada ya kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu msikilize alafu mtii. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, japokuwa mawaidha hayo, ujumbe huyo ambaye atakuleteeni ni mtu dhaifu kutoka Habash, ni mtu ambaye hana lolote, si chochote, niye mnamuona si chochote, lakini maadamu atakusomeeni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtiini. Akaendelea Bwana Mtume, fa innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwa hakika bila shaka yule ambaye atakayepewa bahati ya kuishi muda mrefu miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi zitatokea, tofauti nyingi zitatokea. Baada ya tofauti, twambie Bwana Mtume. Mtume sasa akaelekeza dawa. Baada ya tofauti zikitokea tufanyeje? Fa alaikum bisunnati, zikija tofauti basi shikamaneni na sunna zangu. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin addu alaiha binawajidh, jamu najidh, shikamaneni na sunna zangu na mzishike kwa magegu, kwa maana ya kwamba mkishika kitu kwa magegu kukichomoa itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo shikamaneni na sunna pindi tofauti zitakapotokea. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, mahali shahid, na ala ala ange ange na mambo ya kuzua katika dini. Ole wenu na mambo ya kuzua katika dini, msizui katika dini. Kwa hakika kila chenye kuzuka katika dini ni upotevu. Chochote Waislamu kitazuka katika dini ni upotevu. Leo uzushi ni mwingi. Uzushi si maulidi tu, japokuwa tumepandia kwenye maulidi. Uzushi kwenye maharusi yetu kumejaa bid'a, harusi zetu nyingi kumejaa bid'a, uzushi, upotevu.
Maulidi limekuja baada ya karne 700, Mtume kisha ondoka zamani. Kile ambacho ndugu zangu Waislamu akikuwa dini kwa Mtume wala maswahaba, wallahi na kwetu akiwezi kuwa dini. Chochote kile tutakileta, akikuwa dini kwa maswahaba na kwetu akiwezi kuwa dini abadan. Kwa hiyo wewe mwenye kutetea uzushi, japo kuwa utatetea kwa kupiga chenga, kwa kutupiga chenga, wallahi tutakufata popote na tutakufanyia radi, tutakujibu. Na siku hizi kuna maneno yanapita, hawa vijana walisoma Saudia, hawana hekima, vijana wadogo. Wallahi tutakufanyia radi popote pale. Ukifanya tu uzushi, ukizua, tutakufanyia radi, kwa sababu hii ni amana. Sawa sawa, uende kwenye Facebook, tutakufata huko huko Facebook, Sheikh. Ukienda kwenye TikTok na sisi tutakufata huko huko. Ukwenda kwenye YouTube tutakufata huko huko. Ukwenda kwenye Instagram, kila mtandao wa kijamii ukienda kufanya uzushi, wallahi na sisi tutakufata huko huko ili tubainishe haki. Hii ndio haki Waislamu. Na jambo lilasafi shadid, huu ni ujumbe kwa masheikh ambao ni nasaha sasa. Jambo ambalo limetuponza katika nchi yetu ya Burundi ni mashehe kufichiana aibu, mashehe kulindiana. Mashehe, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amana, tutaulizwa, wallahi tutaulizwa. Mashehe kukingiana, huyu ni jamaa yangu, sitomsema, aibu aibu. Hili ndio limetufikisha hapa leo. Kama uzushi umekuwa umezagaa, ni kwa sababu mashehe hawataki kurudia tena misikitini na kuanzisha tena madarasa kama vile walivyofanya wazee wetu tuliwaona hapa. Jambo hili la maulidi, sijui mambo ya hitma, mambo haya yalikuwa yameshakwisha zamani, yalikuwa yameshatokomea, lakini leo yanarudi kwa kasi, sababu mashehe hatutaki kuwasomesha watu. Mashehe turudi misikitini tuwasomeshe watu akida, tuwasomeshe watu tauhidi. Alhamdulillah, tazama mashehe waliotutangulia, wazee wetu, baba zetu na kaka zetu ambao leo wako ndani ya makaburi, Mwenyezi Mungu awarehemu. Barabara ya 19 kule ilikuwa ni madarasa, alikuwa shekhe wetu Shekhe Mjosi. Walipanda mbegu, matunda yakatoka, ilikuwa ni darasa kule. Na miongoni mwa matunda ya Shekhe Mjosi ni mimi hapa ambaye nilitoka kwenye mikono yake na baadhi ya ndugu zangu ambao wako nje ya nchi. Ametutoa Shekhe Mjosi, tumetoka kwenye mikono yake, walipanda na baadaye tukapata matunda. Alikuwa shekhe wetu Ramazani Ghulam, Alikuwa Shekhe Ahmad. 19 kuna nguruma ni madarasa tu, mpaka uzushi ukatokomea. Na hapa alikuwa mzee wetu Simba Shekhe Yusuf, mnakumbuka kila siku ilikuwa ni madarasa mpaka wazushi wakakimbia. Walimu zetu walitusomesha, shekhe wetu Shekhe Abdul Aziz. Leo vijana wengi kama wanajua kusoma Qur'an ni kwa sababu ya juhudi za Shekhe Abdul Aziz Ramadhan, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wazee walifanya kazi, juhudi, walionyesha juhudi na matunda kweli yakapatikana. Alafu walikuwa hawana chochote. Tizama Shekhe Yusuf maskini alikuja kupata nyumba kwenye uhai wake wa mwisho kabisa. Leo Shekhe ndo anapata nyumba na gari. Lakini leo mashekhe, wallahi alhamdulillah, hii ni neema. Tuko na majumba, mashekhe wako na sio nyumba, mashekhe wako na manyumba, mashekhe wako na magari. Shekhe yuko na gari mbili tatu, alhamdulillah, hii ni neema. Shekhe yuko na nyumba mbili tatu, neema. Lakini juhudi, kwa nini juhudi inapotea mashekhe? Tufanye, tuige, tuwaige wazee. Leo kama matunda yalipatikana ni kwa sababu wazee waliacha dunia, waliweka dunia pembeni, wakapambana mpaka bida ikakimbia. Mashekhe baadhi wamekufa hawana hata nyumba. Ndugu zangu Waislamu, nyewe ni mashahidi na mashekhe ni mashahidi.
Shekhe alikuwa na baskeli, alikufa hana gari. Nyie ni mashahidi na mashekhe ni mashahidi, lakini juhudi walikaa wakawasomesha vijana na vijana, alhamdulillah, matunda yakapatikana. Leo tunasimama mbele yenu, tunamwomba Mwenyezi Mungu awarehemu mashekhe zetu. Ndugu zangu Waislamu, nasaha nyingine, nasaha kwa matajiri. Matajiri wa Burundi, mcheni Mwenyezi Mungu katika utajiri wenu. Mcheni Mwenyezi Mungu katika utajiri wenu. Baadhi ya matajiri katika nchi yetu hapa ndo vinara wa kuwaleta mashekhe wa bid'a katika nchi hii. Baadhi ya matajiri ndo vinara wa kuwaleta mashekhe wa bid'a. Na hivi Ramadhani inaingia, Allah tunamwomba atufikishe. Kuna baadhi ya mashekhe watatoka nje wanalipiwa ndege na mahoteli, ambao mashekhe hao tunawafahamu vizuri kwamba itikadi yao sio sahihi, ni mashekhe wa bid'a. Lakini matajiri, mcheni Mwenyezi Mungu, hizo mali, hiyo neema ambayo Allah alikupeni atakuulizeni kwayo. Mnawaleta mashekhe wa bid'a wanakuja kuwapoteza watu, wallahi mtaulizwa siku ya Kiyama. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuja shekhe hapa ambaye tuna itikadi yake nafahamu, watu wanasema mashehe wa Burundi mbona mko na wivu sana? Ndio misemo ambayo yuko kwa watu. Mashehe wa Burundi mbona mko na wivu? Ule ni doktor. Ule ni doktor, amumuwezi nyie. Wewe doktor gani wewe? Hiyo doktor wewe ndio ulimpa? Anaweza kuwa doktor lakini itikadi yake ikiwa mbovu, doktor yake haitufai sisi. Sisi tunatizama aqida, tunatizama itikadi. Huyo doktor wako ambaye anasema kwamba Mwenyezi Mungu yuko fasi yote, hatuwezi tukakubaliana naye, japokuwa ameibeba doktor ambaye anaitakidi kwamba Mungu yuko sehemu zote. Hili jambo Waislamu mkilisikia kwa macho, kwa masikio ya kawaida, mtaona ni jambo la kawaida sana kwamba Mungu anaitakidi kwamba Mungu yuko sehemu zote. Waislamu wa kawaida wakisikia mbona ni kitu cha kawaida, lakini ndani yemo kuna sumu mbaya sana upande wa itikadi. Sasa Waislamu tumche Allah subhanahu wa ta'ala, na mashehe tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani inakuja, utaona baadhi ya mashehe na walimu wenyewe ndio wanawatembeza au mashehe wa bid'a kwenye misikiti. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tutaulizwa mashehe. Wallahi kama tuko hapa leo, tazama mashehe wote waliotutangulia. Sitegemee kama kuna shekhe ambaye alikufa na miaka 80. Kwa mashehe walitutangulia hapa, labda Shekhe Rashid huenda, kwa dhana yangu labda alifikisha 80, lakini wazee watanambia hapa Shekhe Rashid. Lakini mashehe wengine wote kuanzia kwa Shekhe Yusuf, Shekhe Abubakar Ali, Shekhe Mjosi, Shekhe Shaabani Omar, wote utasikia huyu alikufa na 62, huyu alikufa na 65, huyu alikufa na 63, wote. Na Mtume anasema umri wa umati wangu sallallahu alaihi wasallam ma baina 60 ila 70, ni baina ya 60 mpaka 70. Na ukifikisha 70 wewe sheikh, bimana nguvu unadhoofika, hauna tena nguvu. Kwa hiyo mashehe tumche Mungu. Leo alikuwa Shekhe Yusufu hapa alikufa, wallahi na mimi niko hapa nitakufa, na we shekhe utakufa, na mwingine atakuja atakufa. Sasa ikiwa tukiacha mbegu mbaya, wallahi siku ya Kiyama tutapata shida. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashekhe ambao ndio mna vinara wa kuwaleta mashekhe wa bid'a wanakuja kuwapoteza watu, mcheni Mwenyezi Mungu, atakuulizeni. Hatutochelea kusemana ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo dini. Anasema Imamu Malik radhiyallahu anhu, kullu ahadin yu'khadh wa yuraddu illa sahibu hadha alqabr. Alikuwa Imam Maliki karibu na wanafunzi wake, karibu na kaburi ya Bwana Mtume kule Madina sallallahu alayhi wasallam, anawaambia miongoni mwetu sote sote, kila umoja maneno yake yanachukuliwa na kuachwa au na kufanyiwa radi, Ikiwa atakwenda kinyume, illa sahibu hadha alqabr, isipokuwa mwenye hii kaburi, isipokuwa Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume akisema ndo maneno yake hayakwendi wrong, hayakwendi kinyume. Mtume akisema ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yeye akisema ni wahi. Lakini sote, kila mtu akenda kinyume na dini, wallahi tutamjibu yeyote yule. Na msishtuki kusikia kwamba fulani, mbona fulani ni hivi, mbona fulani amefanya hivi. Hili jambo ndugu zangu Waislamu, awe shekhe fulani amebeba madoktora, amebeba malisansi, makaratasi, awe ni kiongozi gani, wallahi akienda kinyume na aqida lazima tutamwambia, ili tusiulizi siku ya Kiyama. Nasaha ya mwisho kabisa ndugu zangu Waislamu, nasaha kwa viongozi wetu, na nafurahi sana kaka yangu Ramadhani ambaye ni kiongozi sekretari wa Mufti yuko katika hutuba hii. Tunakuombeni wallahi, viongozi wetu tumche Allah, tunakuombeni mtusaidie. Viongozi wetu tunakuombeni mtusaidie. Hii ndo nchi pekee, Burundi ndo nchi pekee ambayo kila mgeni akija anapandishwa mimbari anazungumza. Ni Burundi tu. Rwanda nchi jirani ya uwezi eti unafika nafika napewa mimbari nazungumza. Hapana, Rwanda hapana. Au Tanzania haiwezekani, au Kenya hapana. Lakini ni Burundi tu, kila mwenye kuja anapanda kwenye mimbari anaanza kuzungumza. Sasa viongozi wetu tunakuombeni ili jambo mlifanyie kazi. Kila mwenye kuja mgeni, kabla ya kuzungumza muisome itikadi yake, mjue itikadi yake. Kabla ya kumpa kibali lazima ajulikane itikadi yake ni ipi. Asipandi kwenye mimbar na kuanza kuwazungumzia watu maajabu, tutaulizwa siku ya Kiyama. Na jambo la mwisho la kumaliza ni kwenu nyie maamuma, kwenu nyie maamuma, kama mlitutuma twende tukasome, mlitutuma sisi vijana wenu twende tukasome, na baada ya kusha kusoma yale ambayo tunakuleteeni yapokeeni. Ikiwa tutakwambieni mambo yako kinyume, wanani wataulizwa? Sisi ndo tutaulizwa. Yale ambayo tutakuleteeni yapokeeni. Tukikwambieni yale ambayo yako kinyume na Allah na mtume wake, sisi tutaulizwa. Asiji mtu kutoka sehemu za leo, kuna bida zimejaa Waislamu, wanakuja waganga Waislamu. Leo kuna waganga wako majumba ya Waislamu, waganga kutoka nchi za nje, anakuja na vidawa eti na yeye anatibu, iko anasomea watu waganga. Alafu liliasafi shadid, kwa masikitiko, walishawaonea mama zetu. Mama zetu ndio watu ambao akiambiwa tu Buterere kuna mganga fulani amekuja anatibu, mama huyo anakwenda huko Buterere kwenda kwa mganga, kwenda kuulizia madawa. Wallahi wale wote ambao wanakuja wengi ni wazushi, hawana lolote. Ndugu zangu Waislamu, tuaminini sisi tunakwambieni. Itakuwa dua gani hizo ambazo mnazitaka? Dua za kwenda kwenye masale. Alhamdulillah, tunamshukuru kiongozi kadhi wetu. Kuna baadhi aliwaziwia miezi iliyopita, watu walikuja kutoka Tanzania wanawakusanya kina mama eti siku fulani tutaomba dua special kwa ajili ya mikosi. Kuna dua special kwa ajili ya mikosi. Hiyo mikosi yako au jiombei? Hiyo mikosi yako ambayo uko nayo wewe, tandika msala wako ndani, muombe Allah, atatatua matatizo. Waislamu, mlilie Mwenyezi Mungu, atatatua matatizo. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idha sa'alaka ibadi, ewe Bwana Mtume, watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi Allah, inni qarib fa inni qaribu, mimi niko karibu nao, chochote kile watakitaka waombe, mimi nitawajibu. Sasa huyo mtu anakuja na madawa Na tumakaratasi tu ajabu ajabu, ameandika vitu kwa mabike kama kalamu ya ruje, eti anakuja anataka kukuombea dua ya kukuondoa mikosi. Wallahi ni uongo mtupu. Na waliwaambia kina mama, leteni makufuri, nunueni makufuri. Kwa hiyo baada ya dua zile kufuri ndio tutafuta, tunafunga ile mikosi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Burundi, mko wapi ndugu zangu Waislamu? Hii ni dua gani hii? Eti leta kufuri, tukifunga ndio tunafunga mikosi. Kaa chini umlilie Allah subhanahu wa ta'ala, hata kujibu mama yangu. Achaneni na hao mauzushi anatoka huko nchi za nchi. Na alhamdulillah watu hawa watu wameshaanza kwenda wanawafahamu. Tumeona hata video inasambaa Kenya huko Eldoret, mashehe wa kule wanatahadharisha. Amekwenda kijana mmoja anajiita eti ni Sharifu. Sharifu anawaombea dua wa kina mama ya kupata wachumba. Maana kubwa ambalo linawapeleka wanawake huko ni kupata eti wapate wachumba, wawadhibiti waume. Kama unataka kumdhibiti mume wako, kaa chini uombe dua, atadhibitika tu. Achana na madawa. Ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na uzushi huyu ambao unazagaa, tuwasikilize mashehe zetu. Akija mtu yoyote ambaye ni mgeni amumfahamu, waulizeni kwanza mashehe wenu wa Burundi, waulizeni mashehe wenu, shekhe amekuja mtu fulani, je, mtu huyu mnamfahamu aje? Waulizeni mashehe wenu. Alhamdulillah, hii ndio nchi ambayo iko na neema, ambayo ilipata mashehe walisoma itikadi sahihi, tofauti na nchi zingine. Burundi wallahi, tofauti na nchi zingine. Ukienda kwenye nchi jirani utakutana bid'a ni nyingi, watu wanapelekwa makaburini, eti wanakwenda kufanya tawafu kwenye makaburi. Kwa hiyo bid'a ni nyingi, ndugu zangu Waislamu, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mnataka kusalimika na maisha, basi rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namalizia nikiwaombea dua ndugu zangu viongozi wa msikiti huyu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri. Juhudi, msikiti huu ni msikiti wa kwanza ambao ndio msikiti wa sunna kwenye mustawa wa nchi yetu ya Burundi. Sawa na gisi mzee wetu aliacha hapa. Pambaneni hivyo hivyo, asisubutu mtu yoyote, msisubutu kumsimamisha shekhe yoyote huyu ambaye mnamjua ni shekhe wa bid'a. Jitahadharini sana, na hichi ndio kitu ambacho Shekhe Yusuf rahimahullah alikuwa analilia sana, kama mnakumbuka, alikuwa analia sana, anasema nachelea baada ya kufa kwangu wasije wakaharibu dini hapa katika mimbari yangu hii. Mzee alikuwa analia hilo jambo, anasema nitaulizwa wakija watu wa ovyo kuharibu itikadi. Sasa wazee wetu, ndugu zangu Waislamu, mashehe zetu wametuachia itikadi sahihi, tushikamane na ile ile itikadi sahihi. Usioni maajabu eti fulani mbona na yeye amehudhuria kwenye nani fulani. Hapana, ndugu zangu Waislamu, kuna duatun katika hadithi ya Mtume, kuna duatun ala abwabi jahannam, kuna maduati ambao wanawaita watu kwenda kwenye mlango wa moto wa jahannam. Mlijue hilo. Ni dai unamuona, lakini amepinda. Kwenye maulidi yupo, kwenye hitima yupo, kwenye makaburi yupo, kwenye kila kitu cha uzushi yupo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na turejee kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Namsalia Bwana Mtume aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba amani na salama. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba amani na salama katika nchi yetu. E Mwenyezi Mungu, turuzuku riziki ya halali na ile ya haramu tuepushie. E Mwenyezi Mungu, wasamee wazee wetu waliolala ndani ya makaburi. E Mwenyezi Mungu, warehemu mashehe zetu. E Mwenyezi Mungu, warehemu mashehe zetu, yale ambao waliopatia zidisha neema ndani ya makaburi yao.
Na yale ambao waliokosea wasamehe ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.